Zungu, naomba uachane na Mwadawa.
Sasa ndugu yangu, ni kipi sasa kinafanya wewe mpaka unapiga hayo makelele?
Ina maana kuanzia mwanzo wa mazungumzo yangu mpaka hapa nilipofikia hujaelewa kwamba namaanisha nini? Namaanisha kwamba achana na Mwadawa.
Unadhani ukilia na suluhisho? Nani atakayethamini wa mchezo wako? Maana hata mimi nimefurahishwa na hicho kinachoendelea. Hivi kwa mwanaume gani kwanza yule, kwa mfano ndio unatambulisha rafiki zako mwanaume yule? Unadhani hata familia yako itakuelewa kweli? Haya, ndo kama hivi kakako Bunga Bunga hataki hata kumsikia wewe mwanaume. Unadhani utaishi naye kwa amani humu ndani? Hebu fikiria mara mbili na wewe. Tumeongea mara ngapi juu ya Chibu? Chibu anakutaka na nia ya dhati kweli, lakini wewe unamng'ang'ania huyo cha upele. Utampeleka wapi sasa? Hata mimi mwenyewe utanizalilisha rafiki yako. Hebu fikiria mara mbili.
Nisikilize nikwambie, leo sina muda ya kuongea na mtu yoyote. Naomba usimame na uondoke.
Unafikiri unaweza kunifukuza? Hapa siwezi kuondoka. Lazima nikwambie ukweli, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, pia ni ndugu yangu. Nisipokuambia ukweli mimi atakwambia nani mwingine? Sikiliza nikwambie, Chibu ndo mwanaume sahihi. Achana na huyo cha upele. Utampeleka wapi sasa? Kwanza mimi nimefurahi kaka Bunga Bunga alipofanya hivyo, na hapa siwezi kuondoka. Bora hata nilipokutana na wewe. Nisikilize nikwambie, kuanzia leo hii usiwe karibu na Mwadawa, kwa sababu hata familia yake haikutaki. Kwani wewe hujishtukii? Na mbona sio muelewa? Wewe na Mwadawa hamfanani hata kidogo. Yaani Mwadawa hawezi kuwa na wewe, na mimi kama rafiki yake sitaki nimuone karibu na wewe. Ndio maana nakwambia kuanzia leo hii iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hata pale nyumbani kwao.
Wewe umetumwa na Mwadawa ama umetumwa na familia yake?
Nimetumwa na Mwadawa, nimetumwa na familia yake na ukoo wake mzima kwamba haukutaki.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitafanyia kazi ushauri wako, lakini muda si mrefu maji yatajitenga na mafuta.
Yaani utajua wewe, ila mimi ndo nishakwambia. Kwanza Mwadawa sio hata akili zake, wewe utakuwa umemloga. Usimgombanishe mwenzio na familia yake, mshamba wewe.
Aha. Ndugu yangu, nipatie habari sasa.
Unajua kaka, jana nimekaa nimeumiza sana akili usiku kucha, na ninakaa na kufikiria kwamba wewe una tatizo gani? Hebu nieleze, wewe una tatizo gani?
Hasa ndugu yangu, shida yangu si nishakwambia mimi nataka mganga.
Sawa, unahitaji mganga. Unajua mtu anapokuwa anamhitaji mtaalamu anakuwa na tatizo, si ndivyo? Hata mimi hivyo hivyo nataka kujua wewe tatizo lako kubwa linalokusumbua ni nini?
Hamna kitu ambacho sikipendi kama nimueleze mtu shida yangu afu ashindwe kunitatulia.
Hapo ndo tunashindwa kuelewana mimi na wewe.
Ah, sawa. Mimi na mpenzi, lakini nampenda kutoka moyoni, yaani namaanisha nampenda kwa dhati kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu. Lakini ukiachana na hayo yote, mimi nataka nimuoe. Hapo kwenye kumuoa ndo kuna shida. Familia yake haitaki mimi nimuoe kulingana na hivi nilivyo. Ndio maana natafuta mganga ili kama kuna uwezekano nibadilishwe niwe kawaida kama walivyo watu wengine.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Vitu vingine sio muhimu sana. Ushanielewa? Halafu hebu kubaliana na matokeo. Wewe hivyo ulivyo, una kila sababu ya kumpenda mwanamke. Ushanielewa? Ukiangalia wewe unayemuoa ni MWADAWA, sio familia yao. Ishi katika mahusiano yako wewe ya maisha na MWADAWA. Unapoanza kufikiria familia na kutenga, ile ni familia, huyo ni MWADAWA. Ushanielewa? Mapenzi ya watu wawili hayawezi kuingiliwa hata siku moja.
Lakini unajua kuna kitu kimoja, hicho kitu ndio kinaniumiza sana kichwa. Je, siku akiamua kufuata maneno ya familia yake itakuwaje? Afu kumbuka ile ni damu yake.
Hapo hakuna tatizo. Ushanielewa? Familia itaamua, itafanya inavyotaka, lakini wewe baki kwenye msimamo wako na MWADAWA. Mimi naamini MWADAWA anakupenda. Ushanielewa? Wewe jiamini, jikubali hivyo hivyo ulivyo. MWADAWA anakupenda na hawezi kufanya maamuzi yoyote yale tofauti na kuwa na wewe. Sio, unanielewa?
Basi nitafanyia kazi ushauri wako.
Sawa, haina shida. Wewe zingatia hilo.
Nilikuwa nikizunguka muda wote na kutafuta wewe, na imekuwa kama bahati mimi na wewe kukutana. Naomba nikwambie kitu, usije ukanikatisha furaha yangu mimi. Mimi nafikiri wewe utakuwa unijui mimi, lakini ipo siku moja, siku hii utakuja kujua kwamba mimi ni nani. Zungu, naomba uachane na MWADAWA.
Sasa ndugu yangu, ni kipi sasa kinafanya wewe mpaka unapiga hayo makelele?
Ina maana kuanzia mwanzo wa mazungumzo yangu mpaka hapa nilipofikia hujaelewa kwamba namaanisha nini? Namaanisha kwamba achana na MWADAWA. MWADAWA wewe atakupendea nini? Eh? Wewe una kitu gani cha kunizidi mimi? Kama sio mambo ya ndumba ndumba tu na uchawi uchawi, ni kitu gani kingine hapo? Nini? Eh?
Basi mimi naomba nikushauri kitu. Ni bora ungeonana na MWADAWA mwenyewe ukaongea naye. Alafu huko kupiga kwako kelele sioni kama kuna faida. Na siku zote nikukumbushe tu, kelele za chura hazijawahi kumzuia tembo kunywa maji.
Wa mwanangu unajifanya unajua sana eti. Eh? Na wewe una methali. Si ndio eh? Oa, big wewe unajikuta nani? Wewe unajikuta nani mwanangu? Sasa hivi sitazungumza tena. Itabidi tufanye kwa vitendo. Kama MWADAWA mimi nishazungumza naye. Sawa? MWADAWA najua hakuna, yani MWADAWA hawezi kunikataa mimi. Ananikataa kwa kipi? Mambo ya uchawi, ndugu yangu. Sasa wewe uchawi, utakuja kujua kwamba uchawi na muuni yani inawezekana vipi? Si ndio? So nataka kujua mimi ni nani? Nakupa muda, hem tafakari haya niliyokuambia. Ila ukiendelea kuto kunisikiliza, haki ya Mungu nitafanya kitu ambacho dunia nzima itanishangaa. So nataka kujua dunia nzima itanishangaa.
Halo. Toka nje nishafika. Ndio, toka nje. Niko hapa mlangoni.
Habari yako madam?
Salama. Kilicholeta kwako muda huu sasa hivi na kuomba uachane na bwana wangu Chaupele. Yaani ninachokisema na maanisha. Sitaki ugomvi mimi na wewe. Na sitaki kabisa usumbue Chaupele. Nampenda sana yule mwanaume. Yaani nampenda kuliko kitu chochote kile. Yaani kama ukilijua mimi na yule ni wapenzi. Na kuomba usimsumbue. Sitaki, mimi na yeye tushaachana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mambo ambayo tumeongea mimi na yeye ya kiume tayari ameshakuja kukwambia?
Nisikize nikwambie.
Unachomfanyia yule lazima nitajua. Kwa hiyo sasa nakuonya, iwe mwanzo na mwisho kumsumbua Chaupele. Mkaka wote kwa kukosea nini?
Lakini Mwadawa, fikiria basi na wewe. Mwadawa, unafahamu kwamba mimi ni jinsi gani ninavyokupenda Mwadawa? Eh? Unafahamu kwamba ni malengo gani ambayo mimi na wewe tumeyapanga kwa ajili ya mahusiano yetu Mwadawa. Sasa inakuwaje Mwadawa unaongelea simple sana? Yaani unachukulia rahisi ili swala la kuachana mimi na wewe. Eh? Mwadawa, hivyo umesahau kwamba ni vitu gani ambavyo tumevipanga katika maisha baina yangu mimi na wewe? Hmm? Hujui jinsi gani ninavyokupenda Mwadawa?
Joni, mimi sikupendi. Na sikupendi, sikupendi, sitaki unizoee. Na nakwambia tena, mwisho na mwanzo kumfuata Chaupele. Yule mwanaume nampenda sana, sitaki awe na mawazo kwa ajili yako. Mimi naye tushaachana, sikubali kuachika lakini sikutaki.
Sikiza nikwambie kitu. Ugomvi wa mimi na Chaupele unautengeneza wewe. Amini ninachokwambia. Na hautakuja kuisha. Mimi siko tayari kumuona Chaupele anakuchukua wewe, alafu mimi nabaki nikishangaa nachekwa na watu. Mwadawa, nakukatalia. Na ni swala ambalo haliwezekani. Amini ninachokwambia. Mimi siwezi kubali. Siwezi kubali Chaupele akumiliki wewe hali ya kuwa mimi niko hai. Labda mimi nife, yeye abaki anakumiliki yeye. Au yeye afe, mimi nibaki na kumiliki wewe.
Utajua wewe na mimi ndo nishasema sitaki, sikutaki. Chaupele nimemkuta?
Eh, yupo.
Naomba uniitie.
Kachaupele, Kachaupele, kuna mgeni wako huku.
Ah, karibu.
Asante mpenzi wangu. Chaupele, mimi nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Dadako alikuja kwetu jana, ameongea maneno mengi sana kuhusu mimi na wewe, na ingawa kwamba hajui kwamba mimi kiasi gani nakupenda wewe.
Zapo.
Nzuri.
Huyu Mwadawa yuko wapi?
Sijui alipoenda.
Lakini mimi bado kuna kitu kinanishangaza. Hivi mamu, kama kweli wewe unanipenda, unashindwa nini kuongea na familia yako ikanikubali? Au kwa sababu hivi nilivyo? Hivi kweli mtu unayempenda unaacha ateseke kweli? Kwa nini usiongee na familia yako ukaishawishi familia yako, mimi na wewe tukakaa kwa amani? Angalia kama vile nimefukuzwa na visu na natishiwa kuuliwa.
Chaupele, hilo swala ndugu zangu niachie mimi, kwa sababu nakupenda, basi mimi nitajua namna gani nitakomshawishi kaka kuhusu mimi na wewe. Na hilo swala hata jana nilimwambia dada yako kwamba mimi nakupenda, sitokuacha maisha yangu yote, maana yeye ni mwanaume sahihi katika maisha yangu, na nimekuahidi kwamba sitoweza kukuacha maisha yangu yote. Nitapambana na wewe bega tu bega. Nakupenda Chaupele, usiniache peke yangu.
Hujui alipo. Alafu mbona unaongea na mimi kama umenikunja sura, umenuna, nini tatizo?
Hivi kaka, nyewe mnaona raha mimi kukaa hapa nyumbani? Huyo Somo umempeleka shule, mnadhani mimi nafurahia kitu kama hicho? Na mimi nahitaji kwenda shule, ndio maana unaona nimenuna.
Hebu nisikize kitu kimoja. Tumeanza na Swaumu kumuondoa kupeleka shule. Utafuata wewe. Kwani shida ni nini? Sio tunafanya fanya mipango hapa tujue nini cha kufanya.
Kaka, shida ipo. Nyie tatizo mnampenda sana huyo Swaumu. Kwa hiyo huyo Swaumu ni bora kuliko mimi. Kwa nini na mimi msimpeleke shuleni?
Hebu kwanza subiri kwanza. Dada yako ananichanganya. Na wewe unataka kunichanganya. Hizo habari sitaki kuzisikia. Nimekuambia utasoma, utasoma. Kelele zinatoka wapi? Huyu Mwadawa alivyotoka hapa hajakuaga kwamba anaelekea wapi?
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Alafu mbona wifi simuoni? Namuona mtu mgeni kabisa, hata simfahamu.
Alafu na mimi nimesahau kukutambulisha. Huyu hapa ni mtoto wa mjomba wangu, ndio amekuja, nitakuwa naishi naye hapa pia kwa muda, kwa sababu si unajua dadangu alikuwa amegombana kidogo na mumewe,
Hajaaga na sijui alipoenda.
Huyu kipo anachokitafuta na anajua kaelekea wapi. Sasa ili ajue mimi chizi nafuata huko huko.
kwa akawa tuko naye hapa kwa muda, lakini wameshaelewana sasa hivi, na ndio maana pia uliona alikuwa anatumia nguvu kubwa ili kuhakikisha mimi na wewe tunakaa sawa, kwa sababu alijua muda wote anaweza kaondoka. Na Mungu si Asumani, leo asubuhi kaondoka karudi kwa mumewe.
Ah, haina shida.
Habari saizi? Marahaba. Samani, Chaupele nimemkuta.